Naye kupiga stori kwa sababu tunapoelekea mashabiki wengi wa Simba na wanachama wameonekana wakipiga kelele kulalamika kuhusu uongozi wao uliokuwa madarakani, akiwemo mwenyekiti, wanasema hawamuhitaji, na wanalalamika kipindi hiki ambacho ni cha usajili. Wanapoelekea kwenye usajili hawaoni kama timu yao inaenda kupoteza zaidi. Bwana mzee wangu, kwanza heshima yako na habari za siku nyingi.
Mimi nashukuru sana na niko salama. Nashukuru kunitembelea gereji hapo.
Tumetembelea ofisini, mzozo uliokuwepo, mashabiki wa mlio wengi sana na wanachama wanalalamika klabu yao Mangungu atoke, watu wengine waingie ili iende vyema na wapate mafanikio kama ambao wanawapata watani wenzao. Kwa upande wako wewe, tupitie tuligusie hili kwanza, Mangungu aondoke abaki?
Na sio kweli Mangungu asiondoke. Ule ni uzembe wa timu yetu na wachezaji wetu. Sisi wachezaji hatujasajili wachezaji wa timu ya mpira. Tumesajili wachezaji wazuuraji. Naelewa hiyo? Tusimwogope Mangungu yani. Kwa Mangungu acheze namba 5 au namba 4. Wachezaji wetu tumechagua sio wachezaji wa timu. Ya wale wenye kujitoa. Pale kuna wazuuraji tu. Hata pale Mangungu akitoka aje kiongozi mwingine kwa timu ile ile, hatuendi kokote. Kwa hiyo tushukuru mpaka alikuwa tushukuru Mungu mpaka tulipofikia pale. Nafasi ya pili. Ilikuwa sio nafasi ya pili, sio kwa playoff. Katika ligi hii sio kwa playoff tucheze.
Nataka kusema zile mbeleko za marefali, zile pointi ambazo mmezikusana kupitia kwa marefa ndio ambazo zimewabeba mpaka kufika nafasi ile.
Na sikufichi pale anacheza pale uwanjani pale. Kama sio hii Simba Yanga haiko refa wa Mbeya City pale. Pale refa muone refa au lazima ukimwona uwanjani pale. Kama sio Simba Yanga. Hamna pale Mbeya City au Kent Gold hamna. Kusema kweli tulikuwa tujipa moyo tu kutokana na hali, lakini sisi pale ile mechi ni yana shehe. Wale watoto kutoka kutufunga wadogo wadogo hao walikuwa wanaogopa jina la Simba tu, lakini mwaka huu sio Simba ilikuwa timu mbovu.
Mmefanya maingizo mengi ya wachezaji wazuri, lakini raundi hii tunamuona Jean Charles Ahoua, kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna wachezaji wale wengi wazuri kina Steven Mukwala, kina Ateba wameimbwa na wanaendelea kuimbwa ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huoni kwamba hiki kilio wanachokilalamikia mashabiki wenzio kwamba wako sahihi?
Hapo sahihi hao. Hapo sahihi. Hawapo sahihi. Yule Ateba alijitoa. Mapema ndio uwe na moyo kama mimi nacheza Simba natoa kama ile. Unajua Yanga ndio shindi pressure. Wachezaji wale wa Yanga pressure, wana moyo na timu yao. Sisi wachezaji wa Simba hawana moyo huo. Tukaangalia mpira wanacheza Yanga high speed, Simba slow. Hiyo atamshindia Mangungu alisema makamba kwa mkataa Mangungu. Baada ya kumkataa nani Ashamaroni, unamkataa Mangungu, mkataa mchezaji mwenzio bwana, mimi simtaki huyu. Sio mkataa Mangungu, Mangungu anakaa tu pale. Wewe utamkataa Mangungu. Timu yako ilikuwa na nguvu gani? Timu yetu haina nguvu pale kufikia pale mpaka ile kwanza ile mpaka tunacheza finali cha maji ile. Hiyo ndio maji maji. Wale tunacheza nao kwa tuogopa jina Simba, Simba wangejua wangekaza wale. Sisi ni kutoka hata makundi singefika.
Lakini sababu ya kumkataa Mangungu si kama Mangungu ndo anacheza uwanjani. Tatizo linaonekana kama Mangungu ndio anaingia kwenye kamati ya kutafuta wachezaji baina na viongozi wengine. Hawatafuti wachezaji wenye ubora ambao watasababisha Simba Sports Club kupata matokeo kama ilivyokuwepo Yanga Africa. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linazungumziwa. Je, kwa kweli unalizungumziaje changamoto hiyo?
Sasa Mangungu kamati yote toke.
Mpaka tajiri Mo.
Yaani kamati yote toke ya kucheza wachezaji. Maana simtajia Mangungu matupu. Ukitaka kumtoa Mangungu unamuonea peke yake. Kama kuoza benchi yote limeoza wachezaji, kutafuta wachezaji wote limeoza. Wanachukua wachezaji wa bei ndogo, wanachukua wachezaji kwa hela nyingi. Wote.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unakubali kwamba viongozi hawachagui wachezaji wazuri kwa manufaa ya Simba. Wanachagua wachezaji kwa manufaa yao wenyewe katika timu.
Yale manufaa yao. Mchezaji anacheza mechi na kulipa posho yeye. Mshahara na unamkata nusu vile vile. Lakini anamsingizia Mangungu. Sio Mangungu kamati yote ile. Azim Dewji
Bosmo.
Bosi Mo kama Azim Dewji anajua mkono wa kushoto na kulia, mtu na baba yake wale. Kwani ulisahau na sababu gani ile? Mfunga goli ngapi hapa finali? Kombe likachukuliwa hapa. Yanga alivyoongoza ndio imetushinda mpaka leo shamba mwingine ndio tunataka.
Kwa hiyo wewe hadi Sasa hivi msimamo wako kama mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, unataka timu yako ya Simba ifanye vitu gani vya muhimu ili 2025 2026 ipate matokeo mazuri na ya kuwafurahisha wanashabiki wa Simba?
Kwanza tushikamane. Viongozi na wanachama na washabiki tushikamane. Letu likawa ile moja. Kama kwa Yanga tukisema tucheze hatuchezi. Sio tucheze mimi anacheza. Toka timu toka Yombe. La pili, wachezaji wale katika kusajili wachezaji. So ukimwona wewe mechi moja umchukue. Umhakikishe mechi tano. Yaani uchaji wewe usipungue. Alafu tuweke na wale badala ya akitoka huyu aende huyu. Simba na kabenchi tu ajui kweli kweli ujue. Kuna Simba kabenchi ajui kweli kweli. Ukimuingiza mnalia.
Ndio hiki ambacho kinasababisha Dar es Salaam Young Africans wamalize, kwa sababu wana timu ya nje na wana timu ambayo inaanza.
Yanga amejipanga. Yanga amejipanga.
Na wanafanya usajili.
Na wako vizuri wale watu. Hao wanaibiwa lakini wanaibiwa kwa wanaiona. Sisi tunaibiwa tuioni. Na wanaamika tu, wezi unamuona. Yanga hata kiiba tu unamuona wanapata wao tu. Sisi wewe tunajumbana kimya kimya. Jezi inakuwa mzito kutoka uwanjani kule. Jezi inatoka mzito.
Tumeanza kusikia mashabiki wa Simba walio wengi sana wanapiga kelele. Mashabiki wa miaka takribani 7 sasa hivi hawana kadi za wanachama wa Simba. Hii inawaumiza kwa kiasi kikubwa sana, wanaona kwamba timu yao inawakosea na imewakosea heshima. Kama vipi warudi tena waanze upya kwenye mfumo wa system ya uendeshaji wa klabu, wafumue huo muundo wote wa uwekezaji, waanze tena upya, warudi walipotoka ili wapate wanachama wapya.
Kweli. Kweli wewe kiongozi wa mwaka 35 huwezi kuongoza mpaka leo. Wanachama wapi hamna. Ukiangalia wanachama pale Simba wako 20, mashabiki wako 200. Sasa mashabiki anaongea nini? Mashabiki zake uwanjani, wewe karudia. Ndio kwenye mkutano wala kwenye kikao. Ndio maana timu tunaimba. Tukutane ndani mimi. Kama Mangungu tumtaka tukawatumia 4. Hatumtaki Mangungu yani nani? Wewe matawi yetu zetu mpaka Simba mechi ya kugombea Yanga Kigoma, Mwanza, Geita. Hatutaki mechi kucheza. Sisi hapa tumegemea. Taiga ingesema hatuchezi mechi.
Ina maana haya matawi yote mzee wangu tunaona ya Simba yaliyozinduliwa sasa hivi hayana wanachama bali na mashabiki tu.
Na mashabiki tu. Wanachama nani mwenye kadi huko? Nani mwenye kadi?
Wewe huna?
Mimi na kadi. Mimi na kitabu cha benki. NMB ndio ninacho mimi.
NMB.
Kitabu cha benki ninacho. Kadi sina. Kadi namba ngapi? Nikitoa kadi namba ngapi? Mimi na kitabu cha benki.
Kwa maana hata kwenye tawi lako watu wana vitabu vya benki wote.
Sio tawi yangu mimi, matawi yote kuanzia pila tsunami na hayo unajua wewe. Hawana.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba mzee wangu kuna ulaghai namna fulani hivi unafanyika.
Nikisema ulaghai simalizii kusema ulaghai. Tumeingizwa mjini tu.
Chaka.
Tumeingizwa chaka la chaka lina nguvu. Ile chaka lina miba. Ukiingia ujichoma, ukitoka ujichoma. Ndio chaka hilo tunaingia sisi.
Sasa nyinyi ndio wenye timu, lakini kama nyinyi wenye timu mpaka sasa hivi mnasema mmeingizwa chaka na hamjui namna gani ya kutoka na hamjui namna gani mliingia.
Sisi hatujui tumeingia sijui waoga Waarabu sijui kwa sababu Mwarabu kama ogopa.
Yule Muhindi yule.
Yeye ni Mwarabu.
Muhindi kabisa.
Muhindi wapi yule?
Itakuwa Bombay.
Muhindi akae Bombay bwana, ukimwona kazi matumbi huyo. Muhindi kwa India. Huyo matumbi.
Wenzenu wana Mwarabu kule.
Atoe story yake ile. No, kazaliwa wapi?
Singida.
Singida ndio Bombay. Matumbi yule. Utasikia babu yake alikwenda Kilwa, akaenda kunywa nazi, akaeka mji ndio akapatikana yule. Wapi?
Ina maana hii Dar es Salaam Africans tunaiona inatawaliwa na Mwarabu, inaongozwa na Mwarabu. Mwarabu anatumia pesa zake kweli kweli.
Hiyo Mwarabu wa nini?
Wa Yanga.
Wa Yanga Mwarabu wapi?
GSM.
Wa Mwarabu wapi?
Tanga, Songea.
Tanga Songea kuna bwana hivyo nasema hivyo bwana. Kuna Mwarabu akasongea bwana. Asu wale.
Lakini anawazibu.
Wale kujipanga vizuri. Hela yake akitoa anaiangalia na kuendelea wapi. Inafanya kitu gani hela yake? Sio sisi kwetu sisi huku. Yule akitoa hela angalie yake anakwenda wapi.
Kwa hiyo tuseme mzee wangu mnateseka kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu msimu umemalizika. Yanga amewafunga mara 3 mfululizo na kejeli Na masimango kutoka kwa baadhi ya matawi ya Dar es Salaam Africans likiwemo tawi jirani na nyinyi pale, wanawasimanga sana na wanagonga dundo sana mzee wangu. Hauoni sasa msimu unaelekea kwa malumbano haya mnaopitia, mnarudi kule kule kwenye mateso?
Mimi kwanza toka siku ile nilipocheza na Yanga tulifunga goli 2, mimi nilizama kwenye maji, nilikuwa nimeibuka juzi juzi tu. Nilipotea. Nilipotea maana kwa nitafuta nikapotea.
Ulienda Kilwa?
Nimezama kwanza. Ni kwenye dimbwi nene. Ila nimeibuka. Lakini mwaka huu kwa haya tunapitia haya. Mbona ligi mwaka huu kwa ya tafurahi.
Azam ameshusha kocha, amekuja Ibenge. Na Gamondi amerudi.
Ndio nataka sisi hao.
Mzee kautaka.
Ndio Kautaka. Na sisi kocha wetu yupo, hatujamtoa. Na timu tumepanga vizuri sasa hivi. Wale wenye miguu mibovu tunawatoa wote na kwenye miguu mizima. Ligi mwaka huu utaiona.
Lakini mzee wangu, Dar es Salaam Africans mpaka muda huu hawana kocha. Mpaka sasa hivi tunazungumza kocha hawana. Na msimu na kadri msimu unavyoanzaga wao waga wanabadilisha makocha mara kwa mara. Kama msimu ulioisha wamebadilisha makocha watatu na wamechukua kombe. Mbele yenu nyinyi mlianza na kocha.
Yanga kocha anao hajamtangaza tu. Yanga kocha anao hajamtangaza. Yanga sio hajakosa kocha mpaka sasa hivi.
Nataka kusema ameleta dozi nyingine.
Wanaye kocha. Hiyo mfumo wanacheza Yanga sio kwa makocha wanaokuja. Mfumo wanaotumia wote wa yule mwenyewe Nabi tu. Hawana mfumo wanabadilisha, mfumo wa Nabi tu.
Kwa hiyo kwa kumalizia mzee wangu, naambia wana Simba wenzio kuelekea hiki kisanga chote kinachoendelea na mambo mengine yote kuhusu Simba, maana Yanga amesimama na yupo kwenye mstari.
Nimesikia kutakuwa na kikao. Nimesikia kutakuwa na kikao Jumapili, sijui Jumamosi, nimesikia kuna kikao kama wakinikaribisha mimi niende. Unajua watu wengine akifika pale kisha kunywa soda zile si za muhindi ile, basi wako na makuongea ukakamae pale.
Sasa wewe unaenda kama nani? Wewe sio mwanachama.
Unaweza karibishwa tu, kwani wanachama wote unaweza karibishwa tu. Kwani bungeni mbona wanaonekana wageni kwa kwao?
Lakini hawachangii mada.
Achangii mada. Haya ndio pale kisangii mada sasa na mwambia alikuwa anachanga mada, namwambia hivi. Mimi si na mwana bana, namwambia hivi.
Watu washakunywa soda muda huo.
Mwambie ndio, naambia kwa mimi simpinya, namwambia hivi.